Na nimeona watu wengi kwenye mitandao wanasema ukiona palipo na mafanikio ya mwanaume ujue mwanamke yuko nyuma. Lakini kuna sentensi wanaziogopa kuzisema kwamba hata ukiona mwanaume ameferi ujue aliyechangia kuferi kwake ni mwanamke. Kwa nini wanasema tu kwenye kufaulu yuko nyuma yetu, ila hawasemi kwenye kuferi yuko nyuma yetu? Hebu tuseme ukweli, tupo wanaume tu hapa. Hivi au asilimia kubwa wanaotuferisha kimaisha ni nani? Nani wanaotufanya mishahara yetu wakati mwingine inapotea bila taarifa? Nani wanaotufanya tunauza ng'ombe hata hatujui tulitumiaje? Nani wanaotufanya wakati mwingine hatujajenga, hatujafanya nini? Wengine mpaka walipewa kinua mgongo, huku mnasemaje retirement ina nini? Mpaka inaisha. Tulichomaliza ni utu viumbe. Tumemaliza pesa za mzee akasahau na kujenga. Alafu tukishamaliza kunyonya kila kitu tunakudamp. Yaani wanakutafuna kama bigiji. Alafu utamu kisha unatemwa, sisimizi wakamalizie huko. Sisimizi mnawajua? Insects wale wanani wadogo. Kwa hiyo kuishi na viumbe hivi sio kitu rahisi. Lazima tuwe tunakumbushana kama wanaume, vinginevyo watatuua.